يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ليس لي
Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ati dhal qurba haqqahu. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Qala Imamuna Ali alayhi salam, likulli ijtima'i min habibaini firqatun wa anna mamati ba'dakum laqaribun wa anna iftiqadi Fatiman ba'da Ahmad dalilun ala an la yaduma habibun. Ndugu zangu, tukiwa ni katika siku ambazo ni za kukumbuka shahada ya Bibi Fatima, itakuwa sio vizuri tukazungumza bila kutaja kuhusiana na shahada hii au maswaibu yaliyompata Bibi Fatima mpaka akafa shahidi. Tukiangalia katika tarehe zinatuonyesha kwamba imebakia siku moja au mbili zinasibiani moja kwa moja na siku ambazo ni shahada ya Bibi Fatima alayha salam. Ndugu zangu, tajaribu kugusia katika kipengele kidogo cha aya ambacho nimekisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa ati dhal qurba haqqahu, aya hii iliposhuka kama ilivyopokewa katika hadithi na Ibn Abbas kwamba iliposhuka aya hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakata kipande cha ardhi ambayo ni Fadaki akampa Bibi Fatima alayha salam. Lakini vile vile tukiangalia katika maswali ya sunna ya Ahli Sunna wal Jamaa kuhusiana na jambo hili, vile vile wamezungumzia katika hadithi iliyopokelewa na bwana mmoja anaitwa Sa'id al-Khudri kwamba anasema iliposhuka aya hii au iliposhuka kauli hii wa ati dhal qurba haqqahu, a'ta Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama Fatimata fadakan, kwamba iliposhuka aya kwamba na wapewe watu wa karibu, wapewe haki yao, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa Bibi Fatima Fadak au akampa ardhi ambayo ni kipande kilichokuwa kinaitwa Fadaki. Ndugu zangu, ukiangalia vile vile katika maimamu wetu, tukiangalia Imam Sajjad Zainul Abidina, siku moja alipokuwa katika njia anaelekea Sham baada ya yale maswaibu Karbala, katika hadithi inasema istadalla bihadhihi alaya, akawa anatoa dalili kutokana na aya hii kwamba waati dhal qurba haqqahu, kwamba na wapewe watu wa karibu, watu wa nyumba ya Mtume wapewe haki yao, kwamba anasema kwamba alijiarifisha kwamba hao Watu wa karibu ni wakina nani? Akasema kwanza ni yeye na ahali baiti wake wa iyali abihi al-Husayn alayhi salam, kwamba yeye na ahli baiti wake na watu wa nyumba na familia ya Imamu Hussein alayhi salam, kwamba bi annahum almuayyanina biqaulihi ta'ala wa ati dhal qurba haqqahu, kwamba wenyewe ndio maalum na ndio walio, aya hii ilishuka moja kwa moja kwa ajili yao. Lakini imamu anaendelea anasema, fima kana ahlu sham yaghmatunahum hadha alhaq, lakini watu wa Sham, tunaangalia kipindi cha utawala wa kina Yazidi, wa kina Muawiya, walikuwa wanaficha mambo haya, walikuwa hawasemi kwamba hawa watu wa karibu ambao wanatakiwa wapewe haki zao kwamba ni watu wa Ahli Baiti Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu madhehebu nyingi yanaitambua, ikiwa ni Ahli Sunna wal Jamaa wanajua nini maana ya fadaki, ikiwa ni wanaojiita masalafi au firqatul wahabiyya vile vile wanajua nini maana ya fadaki. Madhahibu nyingi wanajua maana ya fadaki, lakini ni kwamba tu fadaki wanaileta katika picha ambayo ijulikane ni kwamba ni kakipande kadogo cha ardhi ambayo kalikuwa labda ni robo heka au ni heka moja, mpaka wakawa wanasema baadhi ya wao kwa wao kwamba inakuwaje mtoto wa mtume anakuwa anakuja kudai kitu kadogodogo kama haka, ambapo kama mimi na wewe tunaweza tukasamee tu ardhi ambayo ni robo heka ukaachana naye, lakini inakuwaje Bibi Fatuma alayha salam akashudu rihala akaenda mpaka kwa khalifa wa kipindi ile ambaye alikuwa ni Abubakar na kwenda kuidai fadaki? Ni kwa nini aende kudai fadaki kwa kitu ambacho ni kidogo? Ni mafuhumu ya fadaki iliondolewa, ijulikane kwamba ni kitu kidogo, kwamba Bibi Fatuma alikuwa anaenda kudai kitu tafi, kitu ambacho hakina haja ya kufuatilia namna hiyo. Lakini ndugu zangu, fadaki sio kama vile inavyosemwa. Fadaki si ardhi ambayo ni ndogo, ukubwa wa labda heka au robo heka, ni kitu kikubwa zaidi ya ile. Vile vile Bibi Fatima sio kana kwamba alienda kudai fadaki ilikuwa sio haki yake, ilikuwa ni haki yake. Ilikuwa ni haki yake kwa sababu ile ilikuwa ni ardhi aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali kabla ya kufa kwa Mtume. Mtume kabla hajafa, iliposhuka aya hii tunaambiwa Mtume Muhammad ndo akatoa ile fadaki. Na tukifuatilia katika historia maana ya fadaki na ardhi hii inajulikana ilikuwa ni haki ya Mtume na wala haikuwa labda ni haki ya Waislamu wote, kwamba tuseme kwamba ni Mtume alishikilia ile ardhi, sasa amekufa, ni ya Waislamu wote, kila mmoja ajigawie. Ilikuwa sio hivyo. Na vile vile tukisema kwamba ile ardhi, kwa sababu kuna akwali zinasema kwamba Bibi Fatima alipokwenda kudai ardhi hii ya Fadak kwa khalifa, khalifa akasemaje? Akasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahnu ma'ashira al-anbiya'i la nuwarithu ma taraknahu sadaqa, kwamba sisi ni kikundi cha mitume, sisi ni majumua ya mitume, sisi haturithishi chochote tunachokiacha, sisi tunakuwa haturithishi, lakini chochote tunachokuwa tumekiacha tukafa, kile kitu kinakuwa ni sadaka tunawaachia Waislamu. Ikatungwa hadithi ya namna hiyo bila kujua kwamba ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameshatuhusia kuhusiana na yatima na kwamba mtu akifa wale watakaoachwa wafanyiwe nini?
Tukaambiwa masuala ya kutoa haki kwa mayatima, lakini leo tunakuja kuambiwa kwamba Mtume Muhammad yeye afe kwa sababu yeye ni mtume, alivyokiviacha vinakuwa ni sadaka. Kwa ibara nyingine ni kwamba kile atakachokuwa amekiacha Mtume Muhammad, ikiwa ni safuria, ikiwa ni kijiko, ikiwa ni nyumba, Waislamu wanakuja kujisaidia, kila mmoja anachukua cha kwake, wanaondoka. Alafu kile kizazi cha mtume ambao ni watoto wake wanabaki wanakuwa hawana kitu. Hiyo kiakili tu ya kawaida haiwezi kuingia. Akili ya kawaida ndugu zangu, bila kuangalia, kutetea, kuvutia kamba katika baadhi ya madhehebu fulani, ni kwamba mimi siwezi nikafa alafu watoto wangu, alafu nikasema kile nilichokiacha ni sadaka watu wajigaie, alafu watoto wangu wafe njaa. Haiwezekani. Sasa hiyo ni mimi. Je, inakuwaje watoto wa mtume? Leo mtume afe, alafu kile alichokiacha kiwe ni sadaka kwa waumini, alafu waumini wajisevie. Inakuwa ni kitu ambacho sio sahihi. Bali vile vile wanasema kwamba mtume hawezi kurithi, kwamba watoto mitume hawarithishi. Sawa, tusichukulie kwamba ni sawa, lakini je, Bibi Fatuma kile alichoachiwa ilikuwa ni mirathi?